Mashindano ya kamba, fungwa ukuta huku na huku, mtu anafaa tembee kwenye hiyo kamba na anafaa awe exact, awe exact, awe carefully, awe very carefully, eh? Awe very carefully, asianguke. Ndio ukitembea kwa kamba lazima unatembea usianguke. Kama wale ambao wameshawahi kuvuka hapa, ukienda ng'ambo kulikuwa na kapaipu pale chini kwa kina Ilaria hapo chini. Ukitembea kwa kale kapaipu, wengi wakifika hapo narudi nyuma, afadhali aende mbali. Maana hapo nakwambia unafaa utembee, unaona unatembea kabisa kweli kweli. Ukifanya hivi kweli kweli. So unafaa uwe exact carefully, usianguke. Maana ukifanya mistake umeanguka. Maana mwandishi anatuonyesha kwamba muamini kuanguka ni kitu kidogo. Haleluya. Tuko pamoja? Ni rahisi muamini kuanguka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Si kamba kutembea kwa kamba wewe ni rahisi kweli? Kuna watu wako trained. Wengine hawezi. Lazima uwe exact. Waangalie usianguke. Waangalie usianguke. Uwe most exactness. Uwe most exactness. Na hivyo ndio mwamini anatakiwa kutembea katika mapenzi ya Mungu au mpango wa Mungu. So kutembea katika mpango wa Mungu nahitaji kuwa very carefully, exactly. Nahitaji kuwa most precise. Ona, kumbuka hapa sizungumzii matendo ya mtu. Nazungumzia mtu anapotembea katika mapenzi ya Bwana. Ku make sure kwamba unatenda neno la Bwana. Unahitaji ku make sure kile unachofanya ni maongozi, niko in line na Mungu. Nafanya kitu kulingana na neno la Bwana. So kutembea kwenye mpango wa Mungu hatufai kutembea kiholela holela. Tunashauriwa kwamba tuenende tukiwa very carefully. Hallelujah. Kwa sababu hapo ndio kuna thawabu. Ukikosea hapo nakwambia utakosa thawabu pia. Tuko pamoja? So mwandishi anafundisha akijua si tu kufanya kazi ya Mungu. Si tu kufanya kazi. Ni sawa na mfano kwa wahubiri wangu wa mahali hapa. Mmoja amefika mahali niseme kwamba shetani nyoka akamwingia. Si unajua nyoka ni shetani. Akaanza kumshawishi kwamba sasa hata kukaa chini ya mchungaji vyatosha, unaweza ukaenda ukaanza kanisa. So akachukua watu kadhaa hapa, kaenda akaanza kanisa. Ako kwa mpango wa Mungu. So hajatembea precise, most precise. Hajatembea exact. Hajatembea carefully. Inaonyesha kwamba kama alikuwa anatembea kwenye hiyo kamba, amefanya nini? Ameanguka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi huduma nyingi hazijajengwa hivyo la. Lakini akipika injili watu wanakuja ama hawakuji? Roho anatembea ama atembei? Lakini the end of the day, aliyekutuma uanze huduma ni nani? Nani alikutuma? Nani alikwambia uende ujenge mahali uweke watu hapo uambie hili ni kanisa langu? Ndio sababu kuna ratiba kutoka mwanzo. Kutoka Genesis. Hebu niwaulize swali. Hapa kwenye tuko hapa. Unajua licha tumeitwa kuwa wachungaji sisi zote. Unahitaji kwenda kufanya uchungaji kule nje ulete watu hapa. Mahali ambapo kuna mchungaji mkuu ama mchungaji wa mahali pale. Sasa chukulia mfano huyu ni mchungaji anataka kuongoza watu hapa, huyu anataka kuongoza watu hapa. So sisi zote tulioko hapa, Ross yuko pale, Milton, kila mtu anasema mimi ni mchungaji niko overall, mimi ni mchungaji niko overall. So kila mtu akija anaongea hapa, tunahitaji tutengeneze mlango mmoja hapa. Mwingine atakuja aseme bana, nimekaa nikaona tukiweka mlango hapa kutakaa sawa sawa. Mwingine anakuja anasema hapa madirisha tuweka hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chote imekuwa nyingi. Hapa tuongeze nyingine. So kila mtu akija ana supervise, kila mtu ana command cha kufanya. Hiyo litaitwa kanisa la Mungu. Hiyo itakuwa ni imepoteza mpangilio, si ndio? So kila kitu kinakuwa kwenye mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Kinakuwa orderly. Kila kitu kinakuwa katika mpango. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikijifunza jana, Kwa mwalimu akasema maneno mengi ni maneno ya kihistoria, si vile ambavyo sisi tunaona leo. Akasema kuna neno uumbaji. Neno uumbaji, sisi tunajua neno uumbaji kwa Kiswahili chetu leo na Kizungu cha kwetu. Inua mkono wako juu niambie, uumbaji ndio kufanyaje? Tuharakisha msikule muda please. Inua mkono juu, uumbaji, kuumba ndio kufanyaje? Oe bwana, wewe unaposikia neno kuumba, enda uumbe, uumbaji. Sema kwa sauti. Nisema wanasema watu waseme kwa sauti. Watu waseme kwa sauti, eh?
Kitu kinachokuja ni kutengeneza kitu kingine.
So inamaanisha kilikuwepo ama unaanza kitu fresh?
Unaanzisha.
Unaanzisha.
Yes.
So sisi tunajua kuumba ni kutaka kuanzisha kitu kutoka scratch. My friend, ukienda kwa mwanzo, hiyo si maana. Na hiyo ndio maana ambayo tunatembea nayo siku hizi kila mahali. Mungu akaumba. So alianza. Lakini ukienda kwenye mwanzo, neno kuumba ni sawa na mfano. Umehamia kwenye nyumba, ukapepa vitu zako, watu wakakusaidia kuhama. So unajua mkihama mnatupanga kila mahali, katupa kila kitu kila mahali, kila kitu. So ukaenda kasi, wakati unarudi hata kuingia humo inabidi ujipenye penyeze tu, uangalie angalau mahali pa kwenda kulala. Sasa wakati utakuwa umerelax, unaanza kuweka kila kitu in order. Kabati, TV, pasi, meko, unakata jikoni vizuri, unatengeneza. Hilo neno linatumika hivyo, kufanya order, kuweka mpangilio, ndio neno kuumba. So unaona Biblia ni kubwa. Tuna kibarua cha kufanya. Hii Biblia ni ndogo, hii si ya kukimbia, ni kubwa. Yaani ni kitabu kidogo lakini si cha huwezi kimbia nacho hivi hivi. Na hicho ndio Mungu alifanya. Watu walikuwepo. Wacha tusiende huko. Hicho ndio kinaanza kwenye mstari wa Genesis chapter 1 verse 1. Mungu akaumba. Ukienda verse 2 inasema dunia ilikuweko na ilikuwa utupu na nini na nini. Utupu pale haina maana haikuwa na watu. Watu walikuwepo. Lakini hawa watu walikuwa hawana nini? Mungu. Yes. Mtu ambaye hana Mungu ni mtu ambaye anaonekana hana nini? Mpangilio. Anatembea nje ya order. Hayuko kwenye mpango wa Mungu. Amechanga. Kwanza kuna mahali kwingine Biblia inatumia kwamba ako confused. Kila kitu kiko confused. Ni sawa ukiama mahali ukaweka kila kitu ni that's a confusion, si ndio? So kila Mungu anafanya, anasema na iwe nuru, maana yake anaanza order, anaanza mradi, anatengeneza mpango wake. Anaweka watu katika mpango. So Mungu akaumba mbingu na nchi. Hallelujah. Kuweka vitu in order. Si kuanza kuumba watu. Hata mwanzo pale hatufundishi mwanzo wa watu pale. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Sasa hii maneno ni, Biblia ni kubwa. Hii Kiswahili chetu tuja wewe una Mungu akaumba, wala unaenda kwa dictionary akaanza kitu mpya pale. Mungu alikuwa anafanya order, anatengeneza kila kitu kikae mpangilio, kuwe na mpangilio. Na Mungu tangu mwanzo kule amekuwa akipangilia dunia. Ilipofika wakati, ilikuwa inafika wakati fulani mpango ule unakuwa pia confused. Watu wanaharibu kila kitu, no order. Inabidi Mungu aanze. Ndio sababu ukienda kusoma Deuteronomy, Deuteronomy manake ni sheria pili. Inaonyesha kwamba wale walitoka Misri, wale ambao walikuwa wamepewa sheria na wale walikuwa wamepewa sheria ya Mungu, agano la Mungu ama neno la Mungu, mpango wa Mungu toka Misri. Walifika jangwani wakakataa mambo ya Mungu na nini na nini nini, wakakufa, akabaki Joshua na Caleb. So tukija Deuteronomy inaonyesha kwamba watoto wao si hao walipewa watu wazima kule. Unajua maana Biblia inasema kwamba watu walikufa, watu ambao walikuwa na sijui 21 ama 24 years and above, wote waliangamia jangwani. So wale ambao walikuwa chini ya 21 years, manake hao walikuwa watoto, wanaitwa watoto. Unaona walikuwa ni watoto. So inamaanisha Mungu ilibidi aanze na wao sasa agano lake upya mara ya pili. Ukiangalia wakati wa kutengeneza mnara pia unakuwa na confusion. So Mungu tangu mwanzo amekuwa akileta mpango wake kwa kufanya kitu reorder.
Kuweka vitu in order, vitu katika mpangilio. Hallelujah. Glory to God. So kumbuka kuna makosa ukiyafanya huwezi ukayapatili matokeo yake kwa siku mbili. Si ni kweli? Unaelewa ndio tunasema Paulo anaposema angalieni namna mnavyoenenda, be exactly most what. Kuwa mwangalifu usianguke katika mambo ya Mungu, kwa sababu hapo ndio kuna taji, hapo ndio utapokea tuzo. So kuna makosa ukifanya katika mambo ya Mungu, katika mpango wa Mungu, kuna mahali ukikosea itakukarimu. Huwezi kwa siku mbili utengeneze kitu. Ukishafundisha mafundisho alafu unaanza kuyapomoa yale mafundisho, watu wanaondoka kanisani. So inakuchukua muda tena kujenga upya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So kumbuka kwamba kuna mambo ukiyafanya huwezi kuyapatili kwa siku mbili. Huwezi kuyapatili kwa siku mbili. Itakukarimu muda mrefu. Itakukarimu muda mrefu. Itakukarimu muda mrefu. So unahitaji kujua mapenzi ya Mungu ili usibahatishe unachokifanya. Hitaji kujua mapenzi ya Mungu ili usibahatishe. Watu wengine wanajaribu, wanasema acha nijaribu hii kama ni mapenzi ya Mungu. Hauhitaji kuwa hivyo. Maana kila ambacho unafanya utafanya kwa bidii, lakini kama ilikuwa nje ya mpango wa Mungu basi unapoteza muda, unapoteza wakati. Tuliona kitu unafaa kuwa na uhakika unapofanya kazi ya Mungu. Kuwa na uhakika wa kile unachokifanya. Kuwa na uhakika na mapenzi ya Mungu. Unakuwa na uhakika katika maelekezo yake ya kuenenda kwetu. Be careful walk. Inaitwa careful walk. Pia ukiwa mwangalifu kweli. So anasema, hebu tunataka tuangalie kitu mahali hapo. So amesema kwamba, ama tunafundishwa kwamba usienende kama wasio na hekima. Usienende kama mtu asio na hekima. So kama usienende kama mtu asio na hekima, kumbuka ndani kuna bidii na kuna uhakika. Unapotembea katika mapenzi ya Mungu, maana kuna bidii, kuna uhakika unafaa ukuwemo. Unafaa uwe most exactly, uwe most exactly, kuwe na bidii, kuwe na uhakika kwa kile unachokifanya. Si kwa kubahatisha, si kwa kujaribu. Mwingine anasema acha tujaribu jaribu kanisa kidogo tuone kama litafaulu, ikataa kufaulu tena tuache, tungojee wakati mwingine. Unafungua leo, kesho umefunga. Sasa huyu unajaribu, hauna uhakika. Na wakati unaanza kufungua, unaenda kufungua unasema Mungu amesema. Lakini kwa sababu mambo hayatembei, tena unarudi unasema acha tu pause kidogo. Tuende tuombe tena. So inamaanisha hukuwa na uhakika, hukuwa most exactly. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So sisi walio na hekima hatufai kuenenda kama wasio na hekima. Sisi tulio na hekima hatufai kuenenda kama watu wasio na hekima. Sisi tulio na hekima hatufai kuenenda kama watu wasio na hekima. Tutembee bila kuyumba. Tunahitaji kutembea bila kuyumba. Kama tuna focus, tunajua Mungu ndiye ametuweka hapa, tuwe na hiyo focus. Si kufika mahali unasema ni kama mambo hayaendi, ni kama Mungu hakutaka tuingie kwenye hii nyumba. Unafaa uwe na uhakika. Mungu ametuleta hapa na sababu. Haleluya. Wewe unajua Mungu ametuleta hapa na sababu. Ukiangalia watu wenye wanalipa pesa mahali hapa, ndio utajua kweli Mungu ametuleta hapa na sababu. Ukiwaangalia, kwa sababu kwa macho ya kawaida haiwezekani. Si ndio Joshua? Haiwezekani. So ondoa shaka kwenye moyo wako. Mungu ametuleta na sababu hapa, na ametuleta in the right time. Glory to God. Tutembee bila kuyumba, tutembee tukiwa careful walk. Walk very careful. Akuwa very careful. Kunaitwa kukomboa wakati. Kukomboa wakati maana yake, kukomboa wakati maana yake kwamba tunatumia neno la Mungu kutusaidia katika kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Tutakomboacha wakati ni kutafuta kuelewa neno la Mungu ili lipate kukusaidia wewe kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Kunaitwa kukomboa wakati. Kukomboa wakati maana yake ni kutafuta, tafuta neno lililoandikwa.
Futa neno lililoandikwa litakusaidia kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Maana maongozi ya sauti ya Mungu yako katika neno lake. Maongozi ya sauti ya Mungu yako katika neno lake. Na ni neno la Mungu lililoandikwa. Limebeba sauti ya Mungu, limebeba maongozi ya Mungu. Maongozi ya Roho Mtakatifu yako katika neno lake. So Roho Mtakatifu hutumia neno lililoandikwa. So Roho Mtakatifu anatumia neno lililoandikwa. So ukielewa neno la Mungu, wakati Roho Mungu anatumia neno lililoandikwa na wewe ufanye sawa sawa na kile Mungu anasema, unakuwa umekomboa wakati. Unakuwa umekomboa wakati. Hivyo muamini hafai kuwa mjinga. Hatutakiwi tuwe wajinga. Hautakiwi kuwa mtu asiyejua kipi cha muhimu na kipi sio cha muhimu. Muamini hastahili kuwa mtu ambaye hajui kipi cha muhimu na kipi kisicho cha muhimu. Mpumbavu ndio hajui kipi cha muhimu na kipi kisicho cha muhimu. Huyo ndiye anaitwa mpumbavu. Mpumbavu hajui kipi cha muhimu wala kipi kitangulie, kipi kisitangulie, hajui. Nasema hivi, hatui wajinga sisi na hatutakiwi kuwa hivyo. Hatutakiwi kuwa ama watu wasiojua kipi cha muhimu na kipi sio cha muhimu. Maana mpumbavu ndio alivyo. Hajui kipi cha kutangulia, kipi sio cha kutangulia. Hajui kipi cha muhimu, kipi sio cha muhimu. Hajui. Huyo anaitwa mpumbavu. Ni mpumbavu. Mpumbavu hajui ni kipi kichukue nafasi ya kwanza. Anaona vitu vyote kuwa ni sawa. Kwa muamini hufai kuona vitu vyote kuwa ni sawa. Kwa muamini hufai kuchukulia kila kitu ni sawa. Siku moja nimewahi sema hivi, kitu kinaitwa msaa. Kitu kinaitwa msaa kwa neno la Mungu, tupilia mbali. Mikutano ya misaa kuhusu neno la Mungu. Nafsi yako ni tofauti na vile unafikiria. Nafsi yako wakati inapokea huwa haipokei kama msaa, inapokea kama kitu chenyewe. Ndio sababu utaona kijirudia. Utajikuta unatembea kwenye hiyo tabia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So kwenye maisha muamini anatakiwa kujua kipi cha kwanza katika maisha yake. Kwenye maisha muamini anahitaji kujua ni kipi cha kwanza katika maisha yake. Kipaumbele chake ni nini? Fai kutembea kama mtu asiyejua anakokwenda. Taji kujua nini cha muhimu. Muamini anatakiwa kujua kipi cha kwanza katika maisha yake. Ajue kipaumbele chake ni nini. Kuna kitu Mazi ameongea hapa asubuhi, ni vile si kama mlielewa. Si kama mlielewa. Na nikashikanisha, kuna wakati Sara alikuwa na mtoto. Wakati malaika wale wamekuja kwenye nyumba ya Ibrahimu. Wakasema mnapo siku kama leo mwaka ujao utakuwa na mtoto. Sara akacheka kicheko cha kutokuamini, kwa sababu akiangalia umri wake ameshamaliza mambo ya wamama, sasa itawezekanaje? Kicheko cha kutokuamini. Lakini kilichomsaidia Sara ni kimoja, aliamini kuhusu ahadi ya Bwana, na hiyo ndio ilisababisha akapata mtoto. Sasa kuna kitu Mazi alisema hapa, Hana alikuwa akiomba lakini hakuwa na ufunuo wote katika kuomba kwake. Ndio sababu tunapoomba lazima tuombe katika ufunuo. Haleluya. Si kuomba kiholela holela. Alipokundua na akajua kwamba, alipopata ufunuo akajua tangu mwanzo Mungu amekuwa akitumia watu. Akaenda akaona Ibrahimu, akaenda akamrithisha Isaka mtoto wake. Isaka akarithisha Yakobo, akajua hii kitu kinatembeanga. Lakini je, nikiangalia kwa nyumba ya Eli haya mambo itawezekana? Kwa sababu watoto wa Eli wako mbali na mpango wa Mungu. Sasa inamaanisha mpango wa Mungu utafika mahali utapotea. By the way, ungepotea kama angekuwa huyo mama. Maana Eli alikuwa amefika siku za kufa. Siku zake za kufa zilikuwa zimefika. So kama Hana hangepata ufunuo wa neno la Mungu, nakwambia wakati ule tena Israeli ingeingia kwenye kuchanganyikiwa tena. Wangekosa na mchungaji, wangekosa nabii, wangekosa mfalme.
Wangekosa mtumishi. Haleluya. Alipogundua akaomba katika mapenzi ya Bwana, kama Mungu leta mtumishi, maana napoona mbele sioni mtu wa kurithi kiti hiki, mtu wa kurithi ofisi ya kichungaji ili mpango wako uendelee duniani kote, simuoni. Na akapata mtoto anaitwa Samueli. Haleluya. Niliona Samueli akifanya mambo makubwa mno. Glory to God. So kipaumbele kina mata. Inawezekana unaombea kitu lakini pia kipaumbele vyako namna unavyoombea mambo yale ni ajabu sana. Tengeneza vipaumbele vizuri, angalia nini cha kutangulia na kadhalika. Itakusaidia. Haleluya. So, andika, nataka tuangalie mambo kidogo hapa kuhusiana na hii chapter. Hii chapter tumeisoma, nataka tuangalie mambo machache, mambo kama matatu. Ilikuwa chapter, ilikuwa Waefeso, si ndio? Number 1, andika kulingana na hii chapter, maana yake andika number 1. Number 1 ni kufahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana ama ya Mungu. Number 1 ni kufahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. So number 1, so huwezi tembea kwenye mapenzi usiyojua ni nini mapenzi ya Mungu. So lazima ujue ni nini mapenzi ya Mungu kwanza. Nafikiri tumekuwa tumefundisha fundisha tukikusia kuhusu mapenzi ya Bwana. Sasa sidhani kama uko gizani complete. Maana tumekuwa tukihubiri huku, hata Sister Margaret ameshaihubiri kuhusiana akakusia mambo fulani kuhusu mapenzi ya Bwana. So usiniambie hapa niko gizani, sijui niko wapi. Wewe uko tu hapa na sisi. So ni vizuri kufahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. So in bracket andika jambo lolote lililofanyika vizuri nje ya mapenzi ya Mungu ni kupoteza muda. Jambo lolote lililofanyika vizuri nje na mapenzi ya Mungu ni kupoteza muda ama kupoteza wakati. Ama unaweza ukasema ni muda uliopotea. Ni muda uliopotea. Mfano utakuta mtu anapoanza kufanya huduma ama mtu anapoingia kwenye huduma, kuna vitu atafanya vizuri kabisa, lakini je, ni mapenzi ya Mungu? Wakati mtu anaingia kwenye huduma, anaenda kuanza kanisa, utakuta kuna vitu anafanya vizuri kwa bidii yote, lakini swali huwa linabaki, je, ni mapenzi ya Mungu? Maana kumbuka neno la Mungu ndio kiongozi, linatuongoza, linatupa maongozi. Haleluya. Linatusaidia kukomboa muda. So wewe unachokifanya vizuri hicho, je, ni neno la Mungu? Ni mapenzi ya Mungu? Number two, unachofanya ndani ya mapenzi ya Mungu, unachofanya ndani ya mapenzi ya Mungu hata kama hakuna anayeona. Unachofanya ndani ya mapenzi ya Mungu hata kama hakuna anayeona ni kukomboa muda, ni kukomboa wakati. Unachofanya ndani ya mapenzi ya Mungu hata kama hakuna anayeona ni kukomboa wakati. Manake wachana na maonyesho, fanya kile neno linataka ufanye. Unachofanya ndani ya mapenzi ya Mungu hata kama hakuna anayekuona ni kukomboa wakati. Wewe wacha maonyesho, wacha kufanya vitu watu waone. Wewe tembea katika neno la Mungu na litakusaidia. Tembea unafanya kile neno linataka ufanye. Wakati mwingine unaweza kuwa unafanya kazi ya Mungu lakini unakaa kama huonekani. Pepa vyombo, unafanya nini, unapanguza kanisani, hakuna sifa, hakuna mtu anasema umefanya vizuri, no congratulations. Unatoa vizuri, pastor kama siku moja asimame aseme kuna ndugu hapa naye amejikaza anatoa vizuri. Pastor ametulia tu. Nakwambia uendelea kufanya kazi ya Bwana. Glory to God. Maana uko in line Na kile Mungu anataka ufanye. Number 3, kila jambo lifanyike katika usahihi. Kila jambo linahitaji kufanyika katika usahihi, ama kila jambo lifanyike katika usahihi. Bracket, andika ka bracket ndio tuweke hii kwamba ukifanya kitu katika mapenzi ya Mungu, ukifanya kitu katika mapenzi ya Mungu, ukifanya kitu katika mapenzi ya Mungu, fanya katika usahihi. Fanya katika usahihi. Usifanye tu ndio katika mapenzi ya Mungu basi, na usifanye kiolela olela. Usifanye tu kwa sababu tu yani. No, fanya katika usahihi. Hallelujah. Glory to God. Wacha niseme mfano, umekuja kupangusa hapa. Umekuja kupangusa. Unafanya kazi nzuri ndio. Lakini ufanye kwa usahihi. Tunaangalia madoa doa, tukiangalia madoa, tukiangalia ndio umejaribu, umefanya kazi mzuri, uko in line kabisa. Lakini shida hujafanya katika usahihi. Hallelujah. Jaribu kufanya katika usahihi. Glory to God. Hallelujah. Si ni kama mfano watu wote wameenda maji wamegojea viti hapa. Sasa unajua kubeba viti vile ni mapenzi ya Mungu kwa sababu ni vitu vya kanisa, ni vitu tunatumia kwa ajili ya ibada. So siasa wanza tu kubeba kiolela olela viti pupuru na piga piga tu kima. Kazi yenyewe ni nzuri lakini hufanyi katika usahihi. Unakonganisha mara spika umeteleza tu, yani hata ulikuwa ujishikilie ukateleza tu bia ikavunjika. Viti mbili tatu umevunja. Lakini unafanya kazi nzuri lakini si katika usahihi, si katika unyofu. Bwana Yesu asifiwe. So fanya katika kazi ya Mungu katika usahihi. Hallelujah. Glory to God. Kwa sababu hautakuwa na mtu wa kusahihisha makosa yale. Ya baada kuwa umekosea, unaweza ukakosa muda wa kurudi kusahihisha yale makosa. Ndio sababu watumishi wengi walikosea katika njia kwa habari ya fundisho. So wameshindwa kurudi nyuma kusahihisha yale makosa. So wameamua afadhali waenende tu hivyo hivyo, mradi Mungu anaongea, kanisa linatembelewa, watu wanabarikiwa, watu wanapona. Sisi tutembee hivyo hivyo tu. Hana muda wa kurudi nyuma. Hataki maibu, hataki mambo mengi, watu wataenda, acha tukae hivyo hivyo. Na hivyo ukipatana mchungaji kama huyo mmepatikana kweli. Mungu akufungue tu macho. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi husema kwamba ujifunze katika makosa. Leo jifunze kwa makosa. Lakini kujifunza kwa makosa sidhani kama utajifunza kwa makosa kwa njia ipi? Ni vizuri kuona kama aliyetangulia alikosea na wewe usifanye nini? Usitembee katika makosa yale. Hiyo ndio kitu kizuri. Ndio nilisema kwamba kile kinasababisha Musa anamnukuu Adam na Hawa na Kaini ni kwa sababu walikataa kuamini na kutii sauti ya Mungu. So anawafundisha wana wa Israeli kwamba na nyinyi msiwe kama Adamu na Hawa na Kaini. Haleluya. So walikosea na nyinyi msitembee katika makosa. Si ati makosa ya kufundisha wewe. Makosa si mwalimu. Mwalimu ni Kristo. Glory to God. Hello. Makosa ya mtu si mwalimu. Mwalimu ni Kristo. So unaangalia makosa ya mtu ili na kwamba na mimi nisiingie katika makosa yale. Biblia ina watu waliokosea, si ni kweli? Biblia ina watu waliokosea lakini walikuwa line na Mungu. Unajua hivyo? Wachana na wasioamini. Watu walioamini Injili lakini walikosea. Usiwapo. Hey. Kuna wale nao pia walikosea kwa kutokuamini. Sauli alikosea, Kaini alikosea. Manake Kaini hakukomboa muda. Kaini hakukomboa wakati. Kwa pamoja alitembea nje na mpango wa nani? So hakukomboa muda. Ibrahimu alikomboa muda. Sema kwa sauti kubwa ndio. Musa alikomboa muda. Daudi alikomboa muda. Lakini pia kwa kujifunza kwa Daudi utachukua kila kitu. Unaona sasa? Hiyo ndio mtu ufanya.
Naangalia makosa aliyofanya na mimi nisitembee katika makosa ya yale. Hiyo inaitwa kukomboa muda. Hallelujah. Glory to God. So kwenye tauti kuna mambo utachukua na kuna mengine utafanya nini? Utawacha. Unahitaji, kila mtu anahitaji kufanya upya nia yake. Warumi 12:1 mpaka 2. Andika Romans chapter 12 1 to 2. Romans chapter 12 1 to 2. Na hii ni kila wakati unahitaji kukomboa nini, kurenew nia yako, kurenew nafsi yako. Na una renew kwa neno la Mungu. Maanake jitengenezee ratiba ya kusikia neno la Mungu kila siku. Na ukisikia neno la Mungu, kuwa na kalamu na kitabu, chukua notes, ndio utakuwa serious. Unajua shida watu wengi hufanya, baadhi mimi kuna masomo huwa sisikilizi tu kama sina muda. Kwa sababu kuna vitu viko humo ndani sitaki viende hivyo. Kitabu lazima nikuwe na kitabu na kuwa serious na kila ambacho ninafanya. Chukua notes. So tengeneza ratiba ama tengeneza vipaumbele vyako vya kumake sure kwamba unasikiliza neno la Mungu daily. Hallelujah. Glory to God. Unasikiliza daily kila wakati ili upate kuenenda sawa sawa. So kurenew nia ama kufanya upya nia yako ni kuifundisha nia yako vyema. Kufanya upya nia ni kuifundisha vyema, ni kuifundisha vizuri. Kwa sababu imejaa makorokoro, imejaa mambo ambayo si neno la Mungu. Ifundishe neno la Mungu ili uweze kukomboa wakati. Neno la Mungu na likakae kwa wingi ndani yenu. Biblia inasema kwamba na Kristo aumbike kwenye mioyo yenu. Hallelujah. So neno la Mungu linakeuza nia au linakeuza fahamu zetu. Ukijiweka kwenye neno la Mungu daily, kusikiliza, ukichukua notes, unakuwa serious. Ona, mtu ambaye anachukua notes mara mingi huwa anakuwa serious. Mtu ambaye hachukui notes anasikiza kidogo, wanahubiri, anafikiria huku, akili imehama, anasikiza kitu kingine tofauti. Hiyo itakusaidia.